Yetu, usalama wa nchi yetu ni tenge, una matege, hauna miguu iliyonyoka. Nchi zote 8 zinazotuongoza ukianzia Kenya mpaka unakuja kumalizia Mozambiki ukizunguka, hakuna nchi ambayo iko stable. Nchi zote zina michokochoko, zina mambo yasiyokuwa sawa. Lakini nyingine zina population iliyozidi kiasi kwamba ardhi haiwatoshi. Nyingine zina njaa kali ambazo zinahitaji chakula. Katika mazingira haya, mikoa yetu ya mipakani ina hali mbaya sana sasa hivi. Kwa taarifa nilizozipata rasmi, idara ya uhamiaji, tafadhalini fanyeni kazi sana mipakani kuhusu raia. Mara baada ya kuona nchi yetu ina ardhi ya kutosha ya kulima na chakula kiko cha kutosha, jirani zetu wengi wameingia. Lakini jambo jingine, tulipo introduce elimu bure, kuna watu wameingia kwa sababu tuna jamaa zetu nchi zote za mipakani, haya makabila. Ukienda kuna Wamakonde kwa ndugu zangu kina Bobali kule, wako wengine Mchumbiji. Ukienda Masai kule, ukienda ndugu zangu wa Tarime wanapakana kule na Migori, ni ndugu, ni jamaa tu wale. Kwa hiyo watu kukrosi ni kitu cha kawaida. Niombe idara ya uhamiaji ifanye sasa hivi kazi yake ya kukagua uraia. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho, tumeitumia demokrasia vibaya na tumeshindwa kuitafsiri demokrasia vizuri. Demokrasia kwa asili yake haikuwahi kuwa ya Kiafrika. Demokrasia kwa asili yake haikuwahi kuwa ya Kitanzania. Demokrasia inatokana na maneno mawili ya Kigiriki na ndio wenye asili ya demokrasia. Demos inayomaanisha people na kratos inayomaanisha power. Kwa tafsiri nzuri fupi, the people holds power. Bahati mbaya, wanaetizama demokrasia juu juu wameshindwa kujua vitu gani vinapima demokrasia. Kuna sehemu tunapima demokrasia inayoendana na watu ili tuthibitishe kweli hii demokrasia ni ya watu, ni pale ambapo kila Mtanzania anapochagua. Kwa kipimo namba 1 cha demokrasia na kuisema nchi hii ina demokrasia, yaani ina nguvu zinazotokana na watu, lazima kuwepo na election.